Mchezaji inatakiwa kwenye mechi ndio unaenda kukitoa ulichofundishwa mazoezini. Ukija ukaangalia Simba toka Pantev aikamate Simba inafika golini zaidi ya mara 5 mara 6. Lakini wachezaji wanashindwa ni kumalizia kile walichofundishana huko mazoezini. Angalia Simba nafasi wanazozitengeneza na magoli wanaoyakosa. Sasa tunahitaji nani kocha ndio aingie tena mpaka uwanjani? Maana nadhani shida iko kwa baadhi ya wachezaji wa Simba. Maana kama timu labda ingekuwa ichezi mpira, timu haitengenezi nafasi, unaweza ukasema labda hapa kuna shida. Lakini ukija kuangalia Simba inacheza mpira, inatengeneza nafasi, watu wanafika paka golini. Mpanzu sijui Jonathan Sowah wao na nani na goalkeeper wao na nyavu wanakosa magoli. Pale unamlaumu kocha wa nini? Yule nadhani Pantev ni ile tu kutupiwa jumba bovu yani. Lakini mimi nadhani uongozi wa Simba walikuwa wanatakiwa waangalie tatizo hapa ni nini? Tatizo si kocha. Simba inaonekana kabisa inacheza mpira, wanatengeneza nafasi, wanafika golini. Lakini umaliziaji nadhani zile nafasi kuzitengeneza kuwa magoli ndio imeshakuwa shida. Sasa pale mwalimu anakosa gani yani? Maana ilikuwa inatakiwa ni muda wa kukaa labda na wachezaji kuangalia kuna kitu gani labda kinachowasibu wachezaji ili kuwekana sawa na kuangalia mustakabali wa hizi mechi zilizobaki za klabu bingwa na mechi za ligi. Maanake kwa hiki kinachoendelea, kama Simba wasipokuwa makini wanaweza wakajikuta yani wanaendelea kupotea zaidi yani.
Kwa hiyo kwamba
Maana mwalimu atakaye kuja atakutana na wachezaji ambao sio tena chaguo lake. Atakutana na wachezaji kawakuta. Mwisho wa siku unakutana na vipigo viwili, vitatu, vinne, mnaona tena huyu mwalimu hafai.
Kwa kiuhalisia kwamba
Maana na yeye huyo mwalimu ataingia na yeye atataka kutengeneza mfumo wake kutokana na wachezaji aliowakuta. Hebu tuangalie kiwango alichokuwa nazo cho Jean Charles Ahoua msimu uliokwisha, ndio kiwango anacho nani sasa hivi anachokionesha. Nadhani Simba walikuwa wanatakiwa waangalia akina Mpanzu yani. Viwango walivyokuja navyo na sasa hivi wanapocheza ndivyo viwango walivyokuja navyo. Simba walikuwa wanatakiwa waangalie tatizo liko wapi. Lakini sasa kwa kuwa ujue hizi timu kubwa kuna muda wanashindwa kutatua matatizo yao, wanaona hebu matatizo haya tuyahamishe sehemu fulani ili badala watu wa na kudili na vitu vya msingi vya klabu, wanaona tuwahamishe watu waende kujadili swala la kocha badala ya kujadili masuala ya msingi yani yanayoihusu klabu yani.
Okay. Sawa.